Karibu njiti bwana, tumia akili, upepo huo bwana. Eh? Mbona unakuwa kama sio mtu mzima hivi, unakuwa kama nani mtoto. Eh. Chochea wewe moto hiyo mwanangu, piga denda hiyo namna gani mali.
Unajua nini?
Tumia akili kiberiti hicho ujue.
Sure. Oi, jeshi. Sema nini mwanangu? Umeua mwanangu, umefanya kazi ya
Sasa unajua, ngoja nikwambie sawa. Usinione nimekaa nimetulia. Unajua mimi nimekusikiliza. Unavyoongea na kusikiliza. Usione nimekaa nimetulia.
Au vipi?
Mimi na mastress.
Okay. Wewe jikataa au vipi? Sio mtonyo tushamalizana.
Nani kujika? Mtonyo upi yani?
Oya oya, mimi umetimba hapa nini manight nini usiku mrefu nini oya oya nikakukeshi. Kwa nini tena unataka ija nini?
Au sio? Unajitoa maakili.
Unataka kuleta kiwingu.
Hebu nitembezee kwanza.
Oya oya.
Tembeza.
Oya oya.
Wow.
Oya, enyewe.
Enyewe nina hasira.
Oya. Sasa fanya hivi mwanangu. Sikia mwanangu. Oya, usinichanganyie mwanangu. Kistoni kwangu hapa usiniletee pigo.
Kwa hiyo kama sio kwako unasema
Usiniletee pigo mwanangu. Oya, jikatae mwanangu. Sikia, jikatae. Pita.
ndugu. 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 Ndugu.
Oya.
Wewe fanya yote usete mchezo na hela.
Fresh. Oya mwanangu.
Leta hela.
Sikilizia hapa. Nataka hela.
Nataka hela.
Nataka hela mwanangu.
Nataka hela.
Oya, nataka hela mwanangu.
Nataka pesa yangu.
Fresh.
Yaani wewe mwenyewe utachagua unisikie hapa au unisafirishe mpaka nyumbani.
Wewe ile niliyokugea haitoshi.
Haitoshi, hujanipa hela.
Fresh. Sikia mwanangu, sikilizia.
Nakusikilizia.
Fresh.
Chomoa hela.
Oya oya.
Yaani utachagua mwenyewe unizikie hapa au unipeleke kwetu. We, mimi na mastress yangu nawaza vitu vingine. Hiyo kazi nimefanya najua nataka pesa. Wewe nani? Eh? Sisi tulikuwa kama bounce zile. Ni humu ndani. Humu.
Odi.
Oya nani wewe mwanangu?
Mimi hapa Kapeto.
Oya, toka nje, toka nje.
Ah, umerudi mwanangu.
Toka nje.
Ah.
Kutana na wenzako.
Oya, sikia wanajeshi. Nyie kina nani kwanza? Oya, Kapeto, mzee Kapeto kina nani hawa
Wewe ndo bwana Mwarabu.
Wewe kani
Sikiliza basi, hebu tulia, tulia,
wachumba?
hao waoni jezi hizo uzioni ndugu yangu?
tulia, tulia, tulia kwanza. Hapo kwanza sikilize. Wewe ndo bwana Mwarabu.
Jezi bei gani? Oya fresh, oya oya, umejuaje hilo jina?
Haya, sikiliza sasa, naomba basi, naomba uwe mtaratibu, nisikilize.
Oya kiasta. Oya fresh, oya.
Sisi ni kikundi cha ulinzi shirikishi.
Oya oya.
Kwa jina lingine polisi jamii.
Oh, jamii.
Wasaidizi wa polisi. Sijui umenielewa vizuri?
Au vipi? Oye, kumbe ndo viulinzi fulani hivi hapa nini kitaa mnatusumbua nini? Alafu nyie ni wasikia longi mwanangu, nyie ni wachumba yani, alafu naona na wadele nini mmevaa.
Bwana Mwarabu, Bwana Mwarabu, Bwana Mwarabu, hebu nisikilize, nisikilize kwanza.
Kia mwanangu, acha niteme madini, acha niteme kistaarabu.
Sisi hapa tumekuja kistaarabu. Tumekuja kistaarabu. Hatujaja kwa ajili ya ugomvi wala nini, ila tumekuja kwa ajili ya kazi hii moja. Hebu naomba tusikilize. Sisi nadhani unatujua vizuri.
Au vipi? Mimi siwajui mwanangu, unaniforce mimi sijue.
Sema tunaleta hizi dharau. Hizi unaleta dharau. Hizi unaleta dharau. Hebu tulia basi, hebu tulia. Nakomba tulie.
Sit down kwanza hapo vipi?
Usitulazimishe tuanze kuchukua sheria mkononi.
Ala.
Mwarabu sisi ni wachumba.
Ehe. Hamna shida.
Ndo huyu.
Ndio mwenyewe huyu sasa bwana mkubwa ndio mwenyewe ndio huyu.
Ndio Mwarabu.
Fresh mwanangu ni aje?
Bingwa wa madawa ya kulevya bangi.
Hamna mwanangu kamanda nini?
Unaitwa nani?
Mzee naitwa Mwarabu wako hapa, ishi useme kufa usifiwe, roho ya Mungu, damu ya serikali, mwendo wa ndugu jamaa na marafiki, nukta bila nukta nini hapa.
Haya, majina mengi.
Oe.
Naitwa Assistant Inspector Gerard, mkaguzi wa kata ya Buziruga.
Kweli soja, nakubali.
Kiongozi wa polisi jamii Buziruga. Kuna taarifa za siri kwamba humu ndani kwako unafanya biashara ya bangi na sasa hivi imo.
Oi. Oi. Nani huyo mwanangu?
Mimi hapa afande, tutuongelee mbali
Mwanangu huyo ana bifu tu nini mafande.
Haya, sasa kwa mujibu wa sheria, hawa ni watu wa ulinzi shirikishi kata ya Buziruga.
Oi. Oi. Mimi nawakubali sana.
Sawa? Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya aina ya bangi.
Ah, mzee baba.
Kwa mujibu wa sheria, tutaingia ndani kwako kufanya upekuzi.
Mzee soja, mimi sina chochote geto nini.
Tutaingia, tukizikuta tutaondoka na wewe, tusipozikuta tutakuacha.
Sina chochote.
Sawa?
Mzee kamanda, Mimi sina chochote mwanangu.
Tunaelewana?
Sikiliza unachoambiwa kwanza.
Baraka, hebu nenda nitafutie mwenyekiti alipo. Fanya haraka.
Oi mwanangu. Ah, mzee.
Mwenyekiti bado hajafika?
Mwenyekiti anatimba.
Inakuja.
Sasa mwenyekiti wangu mimi nawakubali, alafu mimi majeshi wangu mimi nawakubali kinyama yani.
Kwani mwenyekiti huyo hapa?
Ah, mzee mwenyekiti.
Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti. Naitwa Assistant Inspector Gerald, kama unavyojua tumekuwa tukishirikiana kwenye kazi mbalimbali za polisi jamii na ulinzi shirikishi. Sasa leo tulipata taarifa kwamba kwenye nyumba ya huyu bwana anayejulikana kwenye mtaa huu kama Mwarabu anajihusisha na biashara ya kuuza madawa ya kulevya aina ya bangi. Tumefika hapa, bahati nzuri tumemkuta, hatujaingia ndani kwake bado. Kwa mujibu wa sheria tunatakiwa tuingie ndani tupekue, lakini hatutakiwi kupekua mpaka uwepo wewe, na utasimama kama shahidi kwenye huu upekuzi. Kwa hiyo utaingia wewe na vijana wangu wawili ndani kwa ajili ya upekuzi. Utakapokutana na bangi utatoka nayo huku nje. Baada ya hapo taratibu nyingine zitaendelea. Haya, watakaoingia Jafari na Joni na mwenyekiti, na wewe muongoze mtuhumiwa kuingia ndani. Ingia huko. Ingia ndani huko.
Ingia ndani. Twende bwana, twende. Oya, ingia.
Na ndala zangu humo na mkoti wangu.
Msikawie, fasta tutokee.
Mzee jeshi. Ndala zako nini fresh.
Haya, tulia kwanza, tulia, tulia.
Mwanangu. Oya, oya. Oya, mzee baba. Mimi nakubali mwanangu jeshi.
Haya, kaa, kaa.
Oya, kubali mwanangu.
Asante.
Mwanangu sijui nani kaweka hivyo vitu mwanangu. Oya. Haya.
Nyundo. Haya. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu, Haya ni majani ambayo yanadhaniwa kuwa ni bangi, lakini pia kuna visu, kuna panga kuonyesha kwamba huyu ni mhalifu.
Nini tena humo vingine humo?
Inawezekana hivi visu ndivyo anavyovitumia kwenye kutengeneza hii. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu, kuna fomu ya madawa inaitwa fomu ya kukamatia mali ya madawa, ni fomu DCEA namba 003. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, fomu hii tutaijaza mbele yako na mbele ya mashahidi wengine kuonyesha kwamba kwenye upekuzi tulioufanya tumekutana na hivi vitu vyote ambavyo tumevikuta hapa. Sawa? Kwa hiyo mwenyekiti utashuhudia pamoja na mtu mmoja wa ulinzi shirikishi, lakini na mtuhumiwa mwenyewe, kwa kuwa tumevitoa ndani kwako, kuna sehemu ambayo utasaini kuonyesha kwamba hivi vitu tumevikuta ndani kwako. Assistant Inspector Gerard au mkaguzi wa polisi Gerard, Hii karatasi ina sehemu ya tarehe ya leo.
Nakubali.
Leo ni tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Nakubali.
Na mbili.
Nakubali.
Mwenyekiti, eneo hili linaitwaje?
Ustawi.
Eneo la Ustawi, kata gani?
Kata ya Buzuruga.
Oi.
Ustawi Buzuruga.
Nakubali. Kubali. Ah, mwanangu.
Hii karatasi inatakiwa tuandike vitu tulivyokukuta navyo.
Sio vyangu mzee.
Moja, tumekutana na mfuko.
Sio vyangu mzee kamanda. Mzee soja. Sio vyangu.
Huu mfuko unaitwa mfuko wa sandarusi.
Oya oya.
Mfuko wa sandarusi wenye majani makavu yadhaniwayo kuwa bangi.
Oya. Si bangi yani. Ah, si mwanangu.
Lakini pia tumekukuta na
Begi ambalo limebeba silaha.
Panga hii hapa afande.
Tumekuta na panga moja, nyundo moja, nyundo leta nyundo.
Oya. Sema hii mitego ya panya hii.
Jina lako mwenyekiti?
Bahati Richard Kabati.
Oh, Mzee Bahati mimi naenda mwanangu. Mzee Bahati.
Bahati Richard Kabadi, msainie hapa.
Kabadi.
Hapa.
Mzee mwenyekiti unamwaga wino. Aya. Aya. Aya.
Andika na cheo chako.
Bangi sio nzuri mwanangu.
Na tarehe ya leo. Namba yako ya simu.
Uhalifu sio mzuri, sio dini mwanangu, sio issue. Aya.
Haya. Mwingine atakaye saini Jafari.
Mzee Jafari unamwaga wino Mzee Jafari. Mzee Kamanda,
Namba yako ya simu.
Aya, aya. Kizembe mwanangu. Aya.
Haya, kwa kuwa hivi vitu tumevikuta ndani kwako na mashuhuda wameviona, una sehemu yako ya kusaini. Jina lako?
Anaitwa Mwarabu wako hapa, tuseme.
Taja jina lako.
Taja jina lako moja.
Oya oya, Mwarabu wako hapa. Oya.
Ndio jina lako?
Oya oya.
Taja jina lako vizuri.
Ndio hilo mwanangu mzee Soja.
Taja jina.
Mzee naitwa Mwarabu, babangu mwako hapa. Oya.
Sasa unatuunganishia sisi majina, umekuwa ready wewe.
Oh, sikutanie bana. Ya kweli.
Sema fresh.
Haya, nisainie hapa. Fanya haraka.
Pande sijui kuandika.
Oh, sijui kuandika.
Fresh basi, oya oya.
Hapa.
Fresh. Hivyo hivyo mwanangu. Oya oya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, lakini nina neno kidogo na wananchi wa habari ya saizi. Habari ya saizi tena. Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Gerard, ni mkaguzi wa kata ya Buzuruga. Huu unaitwa mtaa wa Ustawi, si ndio? Ndio. Kuna taarifa zimekuwa zikiletwa ofisini kwamba maeneo haya kuna watu wanajihusisha na vitendo vya uhalifu, mathalani biashara ya bangi. Mnao wajibu kwa mujibu wa sheria kutoa taarifa za kihalifu na wahalifu wanaojihusisha na vitendo vya bangi na uuzaji wa bangi na watumiaji wote ni sehemu ya jamii yetu na tunawafahamu. Tunaelewana jamani? Tunao wajibu wa msingi wa kutoa taarifa ili kudhibiti vitendo hivi. Kunyamazia vitendo vya uhalifu ni sawasawa na kushiriki kwenye vitendo hivyo. Kwa hiyo natoa wito kwamba ni jukumu letu sote kama wananchi kuhakikisha kwamba tunashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vinakomeshwa kwenye mitaa yetu. Wanaovuta bangi baadaye ndio wanaotuibia, ndio wanaovunja, ndio wanaotupora vifaa vyetu usiku na kadhalika na kadhalika. Ukisoma ibara ya 146 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ambavyo imekuwa ikirekebishwa, kufanyiwa marekebisho mara kwa mara, inaeleza wajibu wa serikali za mitaa. Ngazi ya chini kabisa ya utawala kwenye jamhuri yetu ni serikali ya mtaa ambako tunaishi. Katiba inasema jukumu la ulinzi litakuwa la kwetu sisi. Kwa hiyo tunalindanaje? Tunajilinda kwa kushiriki kwenye kutoa taarifa zinazohusiana na wahalifu na uhalifu kama hivi. Tusiwe tunaona watu wako mitaani humo wanafanya uhalifu afu tunawanyamazia. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba mitaa yetu inakuwa salama. La pili, tuna kikundi cha ulinzi shirikishi tumekianzisha. Kwenye mikutano yetu tulipita tukazungumza na tukakubaliana kwamba hivi vikundi ni muhimu kwa kila mtaa ili kuhakikisha kwamba vinashiriki pamoja na ninyi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mitaa inakuwa salama. Naomba niwapongeze sana. Buzuruga imefanikiwa. Hatujafanikiwa kutokomeza uhalifu kwa 100% lakini tuko kwenye 80% mpaka 90%. Sasa hivi hatuna bangi, Sasa hivi hatuna ukabaji, sasa hivi tunaishi kwa amani, tunaandika nguo nje na tunaamka tunazikuta. Kwa hiyo naomba nitoe wito, makubaliano tuliyofanya kwenye mikutano yetu yaendelee kutekelezwa. Wale wanaopaswa kuchangia wachangie, na mimi na watu wenzangu wa ulinzi shirikishi tutaendelea kuzunguka kufanya doria za kila siku. Mkiona uhalifu Buzuruga, toeni taarifa. Kuna kituo cha polisi viwili, kuna ofisi ya mtendaji, kuna ofisi za wenyeviti wa mitaa. Huko ndio mahali kwa kupeleka taarifa. Ukiona taarifa ni za siri sana, unaogopa kwamba zitajulikana, nitaacha namba yangu ya simu, unipigie simu mimi. Tunaelewana? Buzuruga yetu na mitaa yetu yote mitano inatakiwa iwe salama. Naomba niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Tuhakikishe kwamba Buzuruga na mitaa yetu iko salama. Naomba niwashukuru. Mwenyekiti, kama una neno dogo.
Mimi nina neno dogo la kusema tunashukuru sana vikundi vya ulinzi shirikishi ambao ni wasaidizi wa jeshi la polisi kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kata yetu ya Buzuruga. Tumefanikiwa kutokomeza uhalifu uliokuwa umekithiri wa kukata watu mapanga, ubakaji, visu. Lakini kwa leo hii kama ambavyo mkuu ameeleza, wananchi wamekuwa wakilala usingizi na wakiacha vitu vyao wakivikuta. Hivyo mimi nawasihi wananchi wa mtaa wangu wa Ustawi waendelee kupitisha lile changizo kwa ajili ya kufanikisha ushirikiano kwa kuweza kuwapa sapoti jeshi letu la ulinzi shirikishi. Asanteni sana.
Huyu tutaenda naye kituoni.
Aya, aya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru kwa ushirikiano.
Oi.
Piga pingu huyu.
Aya.
Nyosha mikono.
Naweza mimi kuenda sikimbii
Haya, tulia, tulia,
Piga pingu, piga pingu.
mapinga nini? Aya, aya. Cheni, aya.
Nyosha mkono vizuri.
Cheni.
Haya, watu wa ulinzi shirikishi nimekuwa kila wakati nikiwaelekeza na kuwaambia kwamba mtuhumiwa yeyote unapomkamata kwanza usimwamini.
Oi.
Mmepewa vifaa vya kuwasaidia kwenye ukamataji, mojawapo ikiwemo pingu.
Oi.
Kwa hiyo mtuhumiwa kama huyu hapaswi kumwamini, na mathalani kwa kuwa tumemkuta na vielelezo, anastahili kupigwa pingu kwa ajili ya usalama wake na usalama wenu ninyi.
Oi. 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 Oi, oi. Fresh mwanangu. Lakini mzee Kapetoni.
Kwenda. Afu mbona mnasomba kabisa. Kwenda mpelekeni huyu. Tena huyu inabidi ahukumiwe milele.
Oi.
Yaani huyu asirudi, maana yake hapa sasa hivi ni kwangu. Unakuja tena mchezo. Yaani wewe nenda kabisa. Nenda, nenda, nenda mwana kuona. Tena afande mnabidi mumpe kesi nyingine, hata kesi ya binduki. Yaani aende mazima kabisa. Hapa sasa kwangu. Hapa sasa kwangu.